KTN leo wikendi, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena. Baada ya picha kusambaa mitandaoni zikimwonyesha kijana mmoja akiwa amesulubishwa mtini huko Sabatia, kaunti ya Vihiga, mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa imeingilia kati kumsaidia apate haki. Unyama huu unadaiwa kutendwa na jamaa wa karibu aliyedai kuwa Collins Sambaya alikuwa ameiba redio yake. Clement Masombo ametuandalia taarifa hiyo.
Collins Sambaya kutoka kijiji cha Masile, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, alikuwa gumzo kwenye vinywa vya wengi baada ya picha zake akiwa amesulubishwa zilipotapakaa mitandaoni. Inakisiwa kwamba sababu kuu iliyomfanya Collins kusulubishwa mtini baada ya kugongwa misumari ni madai ya wizi. Inaripotiwa kuwa Collins aliiba redio ya jirani wake, madai ambayo babu yake Henry Lugalia Sambaya anapinga vikali.
Walikuwa tunabembeleza tu yeye, na hakuna kitu ile ambayo walimsika nacho, hakuna. Hata juzi alikuwa huku kwa polisi huko hapo Lunyerere, polisi wakisema kama mnashika mwizi lazima mkuwe na exhibit.
Kwa sasa mashirika ya kutetea haki za binadamu yameingilia kati yakitaka uchunguzi wa haraka kufanyika na wahusika kutiwa mbaroni.
Basi huyo kijana Lime ndio alianza kazi na huyu ndugu yake ndio alikuwa anasaidiana tu na yeye. Huyu akipiga msumari huko na yeye akishikilia huko mkono ingine, kimaliza hii mkono anaenda kwa mkono ingine.
Hakika nilikuwa na huzuni kumwona mtoto wa ndugu yangu kama amesulubiwa hivyo. Nilifadhaika ndani ya moyo wangu.
Ningependa maafisa wa usalama wakimbie kwa haraka sana waweze kutafuta wale ambao walihusika ili sheria ichukue mkono wake, kwa sababu kwa sasa namna hivi jinsi tulivyo, hatuwezi jua kile ambacho kilifanya hao vijana kufanya hivyo pasipo kuwapata, na tuweze kujua nini ilisababisha wakaweza kutenda kitendo cha unyama kama hiyo.
Hata hayo yanapojiri, mjombake Collins, Alex Kimanyani, anasema kwamba aliwachwa kinywa wazi kwani alikuwa amewapatanisha wahusika hao wawili kwa njia ya mazungumzo na hata kuweka mikakati jinsi ambayo redio hiyo ingelipwa.
Mimi nilienda mpaka kwa chief nikapata wameandikisha statement, nikaisoma nikaelewa vizuri. Chief akaniambia, polisi akaniambia, sasa akaniambia tumerelease kijana, mwende mdiscuss wenye mtapata mta replace hiyo radio. Nikakuja nikaongea na kijana nikamwambia hiyo radio ina cost pesa ngapi? Akaniambia ina cost 6000. Nikamwambia what you should do, niletee hiyo receipt, kumali 6000 si shida, niletee receipt nitaenda kununulia radio mpya.
Sambaya kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya misheni ya Itando katika kaunti ya Vihiga, huku polisi wakiendelea na msako wa kuwatafuta wahusika. Clement Masombo, KTN News.
Haya, kwingineko ni kuwa chambilecho wa vyeli, ajali haina kinga wala.